Tangazo: katika kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar inawatangazia wananchi wote kutembelea katika tamasha la 8 la biashara linalotarajiwa kufanyika viwanja vya Maisara jijini Zanzibar kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 4 kamili za usiku. Hapa utapata kujionea bidhaa mbalimbali za ndani na nje ya nchi na kupata fursa ya kufahamu majukumu ya taasisi za kiserikali na binafsi. Bila kusahau burudani, vinywaji na vyakula mbalimbali vinapatikana hapo hapo. Hii si ya kukosa. Ni tamasha la 8 la biashara 2022. Nyote mnakaribishwa.
Poleni kwanza kwa safari, labda kwa kifupi tu safari ilikuwaje?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tumefika Zanzibar salama na watu wote ambao tumekuja nao wamefika salama na tuko tayari kwa mchezo wa kesho ambao hapo saa 2:15 usiku na Taifa Jang'ombe.
Tukiangalia kikosi tunaona wachezaji wako wachache, wengine wako wapi? Wakina Aucho hatujawaona hapa.
Wachezaji wapo, wachezaji hao wapo na wengine unajua wengine hawapendi kusafiri na bahari, watakuja kwa anga, lakini kesho wachezaji wote tutakao nao.
Kwa upande wa majeruhi, labda utuambie wachezaji gani ambao watakosa mchezo wa kesho dhidi ya Taifa Jang'ombe.
Majeruhi tunao Yakuba Sonye, Kibwana Shomari, Ninja, wao watakuwa sio sehemu ya mchezo na Yusuf Athmani. Wao watakuwa hawawezi kucheza mechi ya kesho, lakini waliobaki wote wako vizuri except wale ambao wako timu za taifa ambao ni wachezaji wa Kongo watatu wale, Juma Shabani, Bangala na Mukoko na Diarra ambaye yuko timu ya taifa ya Mali.
Bila shaka mmekuja kutetea kombe lenu la Mapinduzi. Ni maandalizi yamekamilika kwa namna gani ili kuhakikisha kwamba michezo yote mnakwenda kucheza mnafanya vizuri ili kutetea ubingwa wenu?
Maandalizi yako vizuri, timu yetu imekuja na ari ya kutetea ubingwa wetu kwa sababu unajua sisi ndio mabingwa watetezi na Mungu akijali sisi target yetu ni kurudisha tena kombe letu la Mapinduzi. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba vijana na uongozi mzima wa Young Africans unajua kwamba tunakuja kutetea ubingwa wetu.
Tutegemea kukiona kikosi kile ambacho tumekizoea siku zote.
Of course timu nakwambia imekuja yote. Kwa hiyo hao ulioona hapa ni wachache na wengine wanakuja kwa njia ya anga.
Ukitazama wachezaji wako, morali yao iko na hali gani kuelekea katika michuano hii?
Sisi wachezaji wetu sasa hivi tuseme gari limewaka. Mechi zote sisi tunafanya vizuri na wao wana ari na confidence iko juu.
Sawa, lakini meneja, wakati kikosi kinawasili hatujamuona kocha yoyote, si Cedric Kaze kocha msaidizi wala kocha mkuu Nasreddine Nabi. Tumeona kocha wa viungo pamoja na daktari. Pengine nini ambacho kimewafanya leo wasiwepo na msafara wa timu?
Ninavyokuambia kwamba kuna wengine wana allergy na bahari. Kesho utamuona kocha, utamuona wote hao wachezaji ambao hujaona leo, kesho utawaona na hao makocha watakuwepo vile vile. Isipokuwa kocha mkuu hayupo, ana matatizo ya kifamilia, yuko Belgium, ameomba ruhusa kwa uongozi. Kwa hiyo majukumu yote amemwachia Cedric Kaze. Kesho atakuwa yuko kwenye benchi.